Ninaomba nichukue nafasi hii kwanza kwa unyenyekevu mkubwa mbele za patakatifu pa mbinguni kuweza kuwakaribisha nyote. Haleluya. Na siku hii ya leo ni siku ya pekee. Tunao wageni ambao wako katika madhabahu hii na ni Roho wa Kristo aliyetuongoza ili kuwa nao siku hii ya leo. Kwa madhehebu yao, kwa dini zao, kwa itikadi zao, tuko nao katika madhabahu hii. Mshangilie Kristo. Haleluya. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania na kumtakia heri ya Christmas mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya. Ni maombi yangu kama mtumishi wa Mungu na ni agizo la Yesu Kristo ya kwamba nisimame mbele zake niwaombee wakuu wa nchi. Maana imeandikwa kila mamlaka hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Aweze kuiongoza Tanzania iliyojaa neema, aitunze amani na utulivu ambavyo ni tunu, ni zawadi ambayo Mungu ameipa Tanzania. Haiko nchi nyingine, haiko katika Afrika, in the Americas, haiko Far East, haipo popote. Tanzania ni ya pekee. Tanzania ni ya pekee. Watu wa Tanzania ni wa pekee. Oh, hallelujah. Hakuna nchi ambayo imejaliwa kuwa kama Tanzania. Ikawa na mlima Kilimanjaro, ikawa na ardhi yenye rutuba, ikawa na maziwa makubwa Tanganyika, ikawa na Victoria. Hallelujah. Ikawa na bahari, ikawa na mito, ikawa na twiga na tembo, ikawa na simba, ikawa na dhahabu na almasi na tanzanite, ikawa na milima na mabonde na uoto wa asili wa ajabu. Halafu ikawa na Wanyamwezi wanaopiga magoti, ikawa na Wazalamo, ikawa na Wanyakyusa, ikawa na Wapemba. Oh, hallelujah. Watu wenye upendo. Salamu yangu kwa Christmas hii, kama unavyompenda Yesu Kristo, ipende Tanzania. Tanzania ni mama yako, hautapata mama mwingine zaidi ya Tanzania. Usije ukaiharibu Tanzania. Na Yesu anahitaji Tanzania yenye amani ili injili yake ihubiriwe. Haleluya. Amina. Na kisha nimshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu yangu Lucas. Ninaona kuna mjumbe mmoja na mjumbe mwingine. Haleluya. Wako pamoja nasi. Bwana wabariki sana. Niliongea na afisa mtendaji, niliongea na mheshimiwa mwenyekiti, na wao wakasema basi tutatuma taarifa kwa wajumbe wa shina, ili watu mnaowahitaji washerehekee sikukuu ya kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo pamoja nanyi katika madhabahu hii. Haleluya. Ninawashukuru, wamekuwa waaminifu na nimeona tuna wageni wengi. Hebu mshangilie Yehova kwa ajili ya wageni hawa siku hii ya leo. Amina. Kwa hivi kabla sijasoma neno la Mungu linalotupeleka kwenye jambo hili fupi kwa ajili ya wageni wetu, naomba mama usimame, mjumbe simama. Karibu, pita mbele. Naomba microphone. Utamke neno moja tu na kisha nitaweza kuendelea. Mshangilie Mjumbe wa 21 waweza kuwasalimia watu wa Mungu. Waweza kuongea kwa lugha yoyote ile na kwa namna yoyote. Hawa ni watu wako na sisi ni watu wako.
Nawasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano. Asanteni. Mimi nilosimama hapa ni mwakilishi wa wajumbe wote. Nimeagizwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa tuungane na wageni wenzangu.
Oh, makofi kwake. Haleluya. Amina. Utapeleka salamu kwa wajumbe ambao wananchi wao wako katika madhabahu siku hii ya leo. Mmetuheshimu sana. Kama msingefanya jambo hili, basi siku yetu hii isingekuwa ya furaha kama ambavyo ninaiona itakuwa na furaha. Amina. Ninaomba tusome neno la Mungu, hatutalitafsiri sana. Marko 12, Injili Marko 12, naanza kusoma mstari wa 28. Biblia inasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Amri ya kwanza ni nini? Amri ya kwanza ni nini? Amri ya kwanza ni nini? Haleluya. Hebu sema upendo. Amri ya kwanza ni nini? Amri ya pili ni nini? Amri ya kwanza ni nini? Amri ya pili ni nini? Oh, haleluya. Amri ni moja, upendo. Lakini imegawanyika katika sehemu mbili: kumpenda Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na jirani yako. Huwezi kumpenda Yesu Kristo wakati jirani yako akifa bila chakula, unamwaga chakula. Akiwa hana maji ya kunywa, huwezi kumpa maji ya kunywa. Mungu ni upendo. Haleluya. Ukitaka kumweleza Mungu kwa neno moja ambalo kila mtu ataelewa, awe Mkristo asiwe Mkristo, utatamka upendo. Awe Muislamu, awe Mbuda, awe Mbahai, anaabudu miungu ya India ama ya Uturuki, neno upendo. Na mimi kwa niaba ya kanisa tukaona siku hii ya leo tuonyeshe upendo wa Yesu Kristo kwa wale ambao alikuja ulimwenguni kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yeye alitupenda, imeandikwa, hata mauti ya msalaba.
Yohana 15:13 inasema ni upendo wa namna gani huu, ya kwamba rafiki atautoa uhai wake kwa ajili ya mtu mwingine. Amina. Inawezekana tutakachokifanya ni kidogo, lakini ninaomba mfahamu ya kwamba tunawapa ama tunaweka alama ya upendo katika maisha yenu. Haleluya. Ni alama ya upendo ambao Yesu Kristo ametuagiza kufanya. Na yeye anasema kama kuna dini ambayo inakubalika mbele zake, ni ipi hiyo? Dini gani hiyo? Haleluya. Inawaangalia watu gani? Ndio, wale ambao hawakuchagua wazazi wao kufariki, wale ambao hawakuchagua waume zao kufariki, wale ambao hawakuchagua kuishi katika mazingira magumu, wale ambao pengine wameisha kupata watoto na sasa wana miaka 50, wana miaka 60, wana miaka 70 na hawana uwezo. Haleluya. Hao wanatunzwa na Mungu aliye hai. Nasoma andiko la mwisho na kisha tutakwenda kwenye shughuli yetu. Kabla hatujaifanya hiyo, nitampa nafasi mwimbaji mmoja aimbe nyimbo wakati zawadi zetu zile zinawekwa vizuri. Haleluya. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 10, nasoma mstari wa 17 na wa 18. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Mstari wa 18, huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Haleluya, haleluya. Mungu mkuu, Mungu mwenye kuogofya, huwafanyia yatima na wajane hukumu. Neno hukumu linasimama badala ya neno uamuzi, jinsi ambavyo atawatunza. Hukumu nasimama badala ya neno haki, ya kwamba atasimama kuwatendea haki yatima, mjane na mgeni. Ipo siku moja kanisa litaulizwa ya kwamba nalikuwa mgeni hamkunikaribisha. Haleluya. Nami ninawakaribisha wageni wetu. Biblia inasema kwa ajili ya chakula, leo tule chakula pamoja siku hii ya Christmas. Haleluya. Kama ambavyo mamajusi walikwenda na tunu ama zawadi, Biblia inasema walipeleka uvumba, walipeleka manemane. Tuna kitu kidogo cha kuwapa katika mikono yenu. Haleluya. Haleluya. Nami ninawashukuru wale wote ambao baada ya kulitangaza hili wakasema watakuja na kitu cha kuwapa wahitaji hawa. Hamkuchagua kuishi katika mazingira hayo. Hamkuchagua kutokuwa na uweza. Hamkuchagua uyatima na ujane. Pengine yupo mtu mmoja ana wazazi, ana miaka 7, ana miaka 14. Kesho hao wazazi wanaweza wakatoweka wasiwepo. Pengine yupo mtu mmoja ameolewa tu mwaka mmoja uliopita. Inawezekana mwaka ujao akawa na yeye ni mjane. Ndio maana Biblia ikasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kwa maana ya kwamba angalia maisha yake, mahitaji yake. Kama unahitaji kula, anahitaji kula. Kama unahitaji faraja, anahitaji faraja. Kama unahitaji kuwa na wakati wa furaha, anahitaji na yeye kuwa na wakati wa furaha. Hebu sema upendo. Rudia tena, upendo. Oh, pokea upendo wa Yesu Kristo, pokea upendo wa Mungu aliye hai, pokea upendo wake yeye aliyekuja duniani akaishi, akakua juu ya msalaba, akafa, siku ya tatu akafufuka, ili usife, ili usife. Anaishi milele, naye ameandaa karamu milele na milele. Don't miss that day. Usikose. Oh, hallelujah. Amina. Basi tunajiweka sawa. Naomba Nasho naimbe nyimbo hiyo moja, na wakati huo ninaomba wakati anaimba, hebu vijana mashemasi, uko wapi mchungaji msaidizi, katibu wa kanisa? Naomba zawadi zile zilizo kwenye ofisi ya ndani sasa zinaweza zikaletwa. Zinaweza zikaletwa mahali hapa. Na ninaomba pia mwenyekiti wa wanawake, mwenyekiti wa vijana Boko kama yupo, mama mchungaji, haleluya, na wachungaji walio huku watahusika kufanya baadhi ya matukio ama baadhi ya zawadi. Haleluya. Lakini pia ningeomba kwa wale ambao ni wageni wetu. Najua wapo wengine ni yatima, wapo wengine ni wajane, si ndio? Wapo wengine wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hivi zawadi zitatofautiana. Kwa mfano kama ni yatima, ni watoto, kuna vitu watapewa vinafanana na wao. Haleluya. Na wale tunaogawa tutaangalia namna ya watu ya makundi hawa. Ni yatima, wana umri wa kwenda shule, wasiojiweza, ni wajane, tutafanya hivyo. Oh, haleluya. Sasa ninaomba kwa sababu wanaweka vitu hapa, wewe upande juu, vikae hapa. Amina. Na baada ya jambo hili, kama nilivyosema, wageni wetu hawataondoka. Wageni wetu tutakula na ninyi. Kwa hivyo wale ambao wanaandaa chakula basi wakiandaa chakula, na bila shaka katibu amekwisha tangaza, katibu wetu wa jimbo, ya kwamba tutakaa hapa hivi hivi tulivyokaa ndivyo tutakavyo kaa ili tule na watu hawa. Haleluya. Karibu Nasha.
Haleluya! Upendo ni wa thamani sana.
Upendo ni kitu bora.
Upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo yale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora.
upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo yale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito, mafuriko hayazamishi upendo.
Msaidie apande na wewe upande. Amina. Ninaomba kanga moja hapo.
Haya, mama askofu, ifungue tumvike mama huyu wa kwanza. Fanya kama unamvika. Makofi hayatoshi. Oh, haleluya. Amina. Waweza kwenda, lakini zipo zawadi nyingine. Hii ni ishara kwa ajili yako.
Haleluya! Upendo ni wa thamani sana.
Upendo ni kitu bora.
Upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora.
upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angesema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angenena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Upendo,
Upendo ni kitu bora.
upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora.
upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake inachoma kwa ndani.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito Tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Aya, Wakristo tupendane, tupendane, watu wote tupendane.
Tupendane, tupendane, tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Aya, waimbaji tupendane, tupendane, tupendane.
Tupendane, tupendane, tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Aya, oh, tupendane, tupendane, tupendane.
Tupendane, tupendane, tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Haleluya! Upendo ni wa thamani sana.
Upendo ni kitu bora,
Upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake mikali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora,
upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake mikali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angesema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angenena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Upendo,
Upendo ni kitu bora,
upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake mikali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora,
upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake mtu mwenye upendo miale yake inachoma kwa ndani.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake mikali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala
Ni wa thamani sana.
Upendo ni kitu bora.
Upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo yale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora.
upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo yale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito, mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito, mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angesema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angenena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Upendo,
Upendo ni kitu bora.
upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora.
upendo
Upendo ni wa thamani.
una nguvu, una nguvu, ni mkali
Una nguvu kama mauti. Ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake inachoma kwa ndani.
Mwako wake ni mwako wa moto. Miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito, mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito, Tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Aya, Wakristo tupendane, tupendane, watu wote tupendane.
Tupendane, tupendane, tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Aya, waimbaji tupendane, tupendane, tupendane.
Tupendane, tupendane, tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Aya, oh, tupendane, tupendane, tupendane.
Tupendane, tupendane, tukipendana watu watajua tunaye Mungu.
Haleluya! Upendo ni wa thamani sana.
Upendo ni kitu bora,
Upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo yale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora,
upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angesema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Kama mtu angetoa nini badala ya upendo, mali yote ya nyumbani mwake.
Angedharauliwa.
Kama mtu angenena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hana upendo.
Ni kelele tupu.
Upendo,
Upendo ni kitu bora,
upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake ni kali sana.
Upendo,
Upendo ni kitu bora,
upendo
upendo ni wa thamani,
una nguvu, una nguvu, ni mkali
una nguvu kama mauti, ni mkali kama ahera.
mwako wake, mtu mwenye upendo miale yake inachoma kwa ndani.
Mwako wake ni mwako wa moto, miale yake ni kali sana. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala mito mafuriko hayazamishi upendo. Oh, oh. Maji mengi hayawezi kuzamisha upendo. Oh, oh. Wala
Haumo.